Mwana Has_Billion miongoni mwa maamuzi ambayo huwaga ni magumu mno kwa mwanaume ni kubadilisha dini kwa sababu ya mapenzi. Huwaga ni maamuzi moja magumu sana ambayo kwa Harmonize yamekuwa ni laini sana, kubadilisha dini ya Kiislamu na kuelekea kwenye dini ya Kikristo kwa ajili ya Kajala. E bwana, hii story iko full, lakini kwa mwana Has_Billion ambaye ni mara yake ya kwanza kututembelea hapa HBTV, wacha nikukaribishe, karibu sana. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uweze kuwa sehemu ya wana Has_Billion watakaoipata hii story na zingine nyingi ambazo ziko ndani ya hii video unaoitazama zote kwa pamoja. Tufanye hivi, halafu twende moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, story imekuwa ni nzito, imekuwa ni babu kubwa tunasema. Harmonize ametangaza rasmi kubadilisha hata dini iwapo kama Kajala atakubali, iwapo kama Kajala atakuwa tayari, na iwapo kama Kajala atakuwa ameridhia vyote kwa ajili ya mema yao, kwa ajili ya future ya kwao. Kama nilivyokuambia mwanzoni ni kwamba Harmonize amezama, ameingia mzima, na kwenye ulimwengu wa mapenzi humwambii lolote kwa Kajala, na yuko tayari hata kuuvunja undugu kwa wale ambao watapinga asiwe na Kajala. Miongoni mwa watu ambao waliingia 18 za Harmonize alikuwa ni Mwijaku, ambapo alijitokeza na kuyazungumzia haya mahusiano akimshauri Harmonize achane na Kajala, lakini Harmonize aliandika ujumbe mzito akisema, sitoweza kuendelea kuvumilia kuwa na wewe, lakini pia sitojali kukupoteza na kumpoteza yoyote atakayeingilia kati swala la mapenzi yangu kwa Kajala, kwa sababu hili ni swala binafsi na sio swala la ushindani wa kazi kimziki. Sitokubali kwa yoyote atakayeingilia kati swala la mahusiano yangu na Kajala, kwa sababu mahusiano yangu na Kajala sio mahusiano ya ushindani kama ilivyo mziki, ni mahusiano yangu binafsi. Siko tayari, akasisitiza, akaweka wazi. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kuvizungumza leo ni utayari wa yeye kuweza kuibadilisha dini kutoka kwenye Uislamu na kwenda kwenye Ukristo, iwapo kama tu Kajala ataweka pingamizi la mahusiano yao kwenye upande wa dini, basi Hamo yuko tayari kunyosha mikono na kuingia pale. Miongoni mwa vitu ambavyo Harmonize amezungumza akaweka wazi kabisa ni kwamba wamekwenda wengi, wamepita wengi, wakatoka na kuondoka, lakini kwa Kajala hachomoi. Kwa ni moja kati ya maneno ambayo unaweza kuona kabisa yana uzito wa hali ya juu, unaoonyesha kwamba Harmonize kwa Kajala hachomoi, amezama, ameingia mzima, ameshajaa. Kazi yangu ni kuendelea kukujuza yote ambayo nakuwa nimeyapokea 24/7, wakati hii story naisogeza kwako, kama umeipata asubuhi ama kama kwenu ni mchana, kama kwenu ni jioni. Kwa mfano najua this time around kutokea Amerika ya Kaskazini na Kusini sasa hivi ndo kwanza ni jioni, lakini kwa Tanzania tunaingia usiku wa manane. Kwa nchi za wenzetu pia, kuanzia kule ambako kuna vita Ukraine nazungumzia, wakaenda Russia, vita tunavyozungumza sasa hivi kwao ni usiku ambao umeshaingia siku nyingine. Kwa hiyo popote ulipo, haijalishi ni wakati gani ambao umeipokea, nasisitiza hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele kwa ajili ya kuzipokea habari zetu. Mimi nakusogezea 24/7 zinapokuwa tu zimejitokeza. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili la Harmonize? Niambie kwa njia ya comment, lakini pia wacha nikuache na hii hapa.
Lakini panapokuwa wasanii hapakosekani jambo. Panapokuwa wasanii hapakosekani jambo lolote ambalo lazima litazungumziwa. Shida Basi bwana, uko Kigamboni kwenye msiba wa mwenzetu, wasanii walijitokeza kwa wingi sana.
Ndio, ndio.
Alafu katika wasanii ambao walijitokeza, ndio ni wapongeze waliojitokeza kwenda kuzika, maana ule pia ni moyo Kigamboni.
Ndio Kigamboni, ndio.
Ni moyo na upendo wa hali ya juu.
Mm.
Wasiokwenda pia huwezi jua, you never know, tusimhukumu mtu, huwezi jua, labda alikuwa kwenye changamoto, anaumwa, ana familia pia.
Kila mtu ana mambo yake, ndio. Labda naye alikuwa anaumwa na nini. Yes.
Kwa hiyo kama umebahatika kwenda, usihukumu watu ambao hawajabahatika kwenda kuzika. Ile ni ibada. Kajala tulimuona msibani.
Ndio.
Mhm.
Kajala alikuja msibani na alikuja na usafiri moja heavyweight. Unajua bi Kajala anafanya naye mazoezi gym, na anaongeaga naye vitu vingi sana.
Ndio.
Kajala, yani mimi nimekuwa kama ndo msemaji wa ile familia. Msemaji wao.
Aristote.
Yani ukizungumzia Masanja's family, mimi ndo msemaji wao. Yani lolote unataka kulijua kuhusu Kajala, kuhusu Paula, nifate mimi.
Sawa sawa.
Kajala alikuwa na, unajua Kajala sasa hivi ana mwenzie bosi mkubwa, nilishawaambia hapa, kuna siku za hivi karibu niliwaambia.
Unatuambia sisi tunasikiliza tu, au sio?
Tunasikia.
Nilishawaambia.
Kwa sababu wewe ndio unamjua shemeji.
Eh.
Shemeji na ninamjua na ninamfahamu na uwezo pia nao.
Sawa sawa.
Ndio.
Kajala alikuja na Range Rover.
Ni usiseme range, sema range.
Mm.
Range Rover.
Itendee haki range.
Au ukishindwa sema Vogue.
Ni inaitwa Vogue, eh?
Aseme Vogue.
Vogue.
Sasa sijajua sasa hapo kwenye range na Vogue.
Subiri, kuna Range ile ya Irene Uwoya nini?
Kuna Vogue na kuna range. Ile ni range.
Alafu kuna
Vogue.
Kuna Vogue, Vogue bwana
Vogue, Discover.
Vogue, Discover ni nyingine.
tusichanganyane sana hiyo hiyo.
Discover na Range ipi kubwa?
Ukisikia Discover wewe.
Discover kubwa.
Bwana sisi wewe nani wewe ukitamka tu range ni range, ukitamka discover ni discover.
Wewe. Juma, Discover ni Discover. Ila kibei Discover ni milioni 75.
Discover.
Umeenda kuuliza lini Babu Idi jamani?
Discover.
Hem, tubaki kwanza kwenye barbecue kwanza,
Discover.
In the future.
tubaki kwenye barbecue kwanza.
Watu wa YouTube watatuambia. Maana mimi nataka nauliza hivyo ili nataka nije katika pointi yangu nataka kusema.
Yaani kwa sababu ngoja nikwambie.
Yani inategemea ya mwaka gani.
Ya mwaka gani?
Unajua yani kwa mfano Irene Uwoya amenunua ana range nyeusi.
Yaani Dida Range ni ya ni mpya.
Ile range ni ya zamani. Hii ya sasa hivi ni mpya. Kwa hiyo inategemea ni ya mwaka
Hii ya sasa hivi ni mpya.
Sasa
Na Discover
gani.
Range Rover mpya ni zaidi ya shilingi milioni 250.
milioni 250. Na Discover mpya.
Au 200. Discover milioni 75 mpya.
Mpya.
Babu Idi wenyewe wauza magari
Babu Idi na wewe.
Wewe angalia watu mtu wauza magari waseme
wanakusikiliza. Babu Idi, uwe na uhakika. Unajua mimi napendaga tu tuna uhakika.
Discover, unazijua Discover?
Milioni 75 ipi?
Discover najua milioni 70.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
We tulia bwana, usiseme 75 bwana, tubaki na barbecue yetu Babu Idi.
HBTV, HBTV.
Tubaki na barbecue.
Sasa hapa.